Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na nimeokoka. Na ujumbe ambao nataka tusome uko katika Isaia chapter 40 verses 31. Karibu sana. Na bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mapawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Ujumbe ndio huyo Mungu anataka ifikie kwa sisi tunangojea Mungu. Kwa wewe unangojea Mungu ukiwa mahali popote unanitazama, neno linasema ya kwamba utapewa nguvu mpya sana, utapewa nguvu mingi, hautachoka, ya kwamba hautaona ya kwamba Mungu amekuachilia, atakuwa na wewe kila pahali. Kwa hivyo wewe unangojea Mungu, mtumainie kabisa, mpende kabisa kwa moyo wako wote, umpende kwa moyo wako wote, mweke ndani ya roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Soma neno la Mungu. Mungu si mdanganyifu. Anasema ya kwamba wale wote waningojao nitawapea nguvu mpya. Mungu ndio neno, na neno ndio liko na Mungu, na neno ndio uzima wa milele, na hilo neno ndio Mungu. Praise the living God. Kwa hivyo wewe unamngojea Mungu, usichoke kumngojea. Endelea kumngojea kwa moyo wako wote, maana amekupea moyo wa kumngojea, amekupea nguvu ingine yake ya kumngojea, na hakuna jambo lile Mungu akisema ya kwamba alitatimika litakosa kutimika, maana Mungu akisema amesema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati utamngojea usijichanganye, kaa kwa Mungu, mngojee. Mungu anakupenda sana. Aikwambia kwamba wanamtumainia ya kwamba wanitumainie ya kwamba wanitumainie Bwana nitawapea nguvu mpya. Alijua kwamba kuna watu wanamngoja, kuna watu wanasema kwamba sitoki hapa kama Yakobo, sitoki hapa bila kubarikiwa na wewe Mungu, kama Hana wa Elikana. Mungu, ninajua utanitimizia ahadi zangu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Kwa hivyo neno linatuambia kwamba hao wamngojao Mungu watapewa nguvu mpya, na neno linasema ya kwamba watapiga mbio wala hawatachoka. Watapiga mbio kabisa. Usaona gari ya lile, zile gari za kama, yani kama gari ile inaendanga mbio sana, utatembea kama hiyo gari na utachoka. Yani utafanyia Mungu kazi, hautachoka. Utafanya kazi zako zote zile zinapendeza Mwenyezi Mungu, kwa jambo yote, kwa maisha yako yote, kwa njia zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo unaona ya kwamba haliwezekani, nimekuja kukuambia ya kwamba mtegemee Mungu, mtegemee Mungu. Mungu anaweza yote. Mungu ndio alikupenda. Mungu alitupenda hata kabla sisi hatujampenda. Mungu anatujua kwa majina through our heart. So wakati utasema ya kwamba Mungu amekawia sana, unakosea. Tegemea Mungu, kaa kwa Mungu, kaa kwa maombi, soma neno la Mungu. Mungu anapenda watu wale wamngojao, au Mungu hawaachangi. Hata kama utaona imekawia, hakika ya kwamba ikitimika watu watastuka. Bwana Yesu asifiwe. Mngojee Mungu, aliyesema alisema. Kwa hivyo mngojee, mngojee, usitafute mambo ya dunia, tafuta Mungu. Mungu ndio neno. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba watapiga mbio na wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kwa hivyo ukuwa na nguvu mpya, hakuna mtu anaweza kuzima. Utaenda na miguu wala kuzimwa na mtu yote. Utaenda safari zako zote Kuhubiri injili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kwa kazi zako, kwenda yani maishani mwako yote itakuwa imesimamiwa na Mungu. Roho yako imtumainie Mungu katika maisha yako yote, katika njia zako zote itakuwa na Mungu. Mungu ndiye atakuwa anasimamia maisha yako yote. Kwa hivyo usifike mwisho. Pengine uko pale unaniangalia, unasema ya kwamba mimi hata nasikia kama nimechoka. Nimekuja kukuletea hili neno, maana hili neno ni la Mungu, na yeye ndiye alianza na neno lake, na yeye Mungu ndio neno. Anakuambia ya kwamba jambo lolote limefanya ukate ufike mwisho, ninakuja kukuambia kwamba Mungu anasema ya kwamba usiseme umefika mwisho. Kuna jambo, kuna nguvu ambazo Mungu ataenda kukuwekea ukimtumainia peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wa Mungu hawa nini huwa wanalindwa na Mungu. Maana unajua hata shetani ako kwa njia, ako kwa kazi yake, ako na mambo zake. Lakini watu nao wa shetani, wewe ukikaa kwa shetani, wewe unaumia. Eli kukaa kwa Mungu. Unaambia Mungu, wewe ndio njia zangu, wewe ndio dereva wangu, wewe ndio kimbilio langu, na wewe najua neno lako litatimika Jehova. Na Mungu si mdanganyifu, atakutendea. Kwa hivyo nimekuja kukuambia kwamba mtumainie Mungu. Utaenda na miguu na utachoka na utazimiwa. Kwa hivyo hakuna mtu ataweza zima maisha yako, maana iko mikononi mwako. Utatafutwa juu chini na utapatikana, maana Mungu amekuwekea katika ufuri wa Psalms 91. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Utatumbukizwa kwa maji au utadip hini, kwa sababu Mungu amekupea nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Utapitishwa kwa moto au utachomeka, Isaia 43, kwa sababu Mungu amekupea nguvu mpya na anakujua. Praise the living God. Na tukienda katika Zaburi 121 verses 1 and 2 inasema ya kwamba msaada wetu watoka kwa Bwana. Kwa hivyo tuweze kuweka msaada wetu wote kwa Jehova, na hayo mengine yote atatushidishia. Praise the living God. Praise the living God. Amen.